Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, masaa haya watoto wako tukiwa hapa kanisa la Ndaleta tunajiweka mikononi mwako. Mungu wetu, tusaidie ibada hii ya leo kuelewa neno lako, nami mtumishi wako nitumie vile upendavyo wewe, katika jina la Yesu Kristo, amina. Samahani, wale marafiki zetu wanaelewa hii lugha? Wanaelewa vizuri eh? Wengine hawaelewi. Hamna yule kalimani? Ah, bwana. Kweli yupo? Yupo. Ah, maana uliposema tupo nikadhani na wewe upo. Ah, yupo mkalimani. Anaweza akatafsiri eh? Sasa sinaye aje tu kama anaweza. Aje tu hapa apewe maiki, tunakuwa wahubiri wawili, sio mbaya. Maana kuacha mtu bila, yani yeye anakuwa tu anaona picha na mdomo unacheza, sijajua kama kuna maana yoyote. Kwa hiyo aje. Na huyu mama anakuja na mtoto. Sasa mhubiri na mtoto, mpokee mtoto jamani. Eh? Ah. Sawa, mama karibu sana. Uzuri maiki ziko mbili, tuhubiri wawili hapa. Sasa inakupasa roho yako iendane na roho ya mhubiri. Nafsi yako iendane na nafsi ya mhubiri ili mambo yakae sawa. Jamani, lengo ili wenzetu nao wapate nini? Hivi unaonaje mimi nahubiri Kiswahili afu wewe huelewi Kiswahili? Si inakuwa vibaya eh? Kwa hiyo na wenzetu pia nao waweze kuelewa ujumbe ambao, maana ujumbe wetu ni kwa kila lugha, jamaa na nini na taifa. Kwa hiyo lugha hizi ifike mahali nao waweze kuelewa, nao waweze kuelewa. Wakati tunasubiri fundi mitambo anaweka mambo sawa, oh, ubarikiwe sana. Somo la leo, kabla ya somo la leo, nilidhani kwamba tutakuwa na wageni ambao sio wa imani hii, lakini hamna shida. Hata hivyo ujumbe ni kwa ajili ya watu wote. Somo letu linasema mlango wa wokovu uko wazi.
Nejo ororei le Nkai ore ormulango lenye netii wazi.
Mlango wa wokovu uko wazi.
Ebolo ormulango lenye.
Katika kitabu kile cha sasa hapa tuna maiki mbili. Msomaji yeye atasoma kwa sauti kubwa. Katika kitabu cha Yohana sura ya 3 aya 16,
Nejo ormustari le Yohana,
Biblia inaeleza vizuri
nejo Biblia elimu ajo nji.
jinsi Mungu ambavyo
Enejoito Enkai.
alivyomtoa mtoto wake Yesu Kristo
Nitau enkerai enye Yesu Kristo.
ili kuufia ulimwengu.
Ili pelo aya tosalaba piokoa yiok.
Wanadamu waliokuwa wamepotea
Ore iltung'anak loimina
wanarejeshwa au wanarejesha ule uzima wa milele
neshukuni atua Enkai.
kupitia kifo cha Yesu Kristo.
Piimaa enkeeya enkerai enye naitawuo.
Mungu akubariki sana tafsiri. Kuna mengine naelewa, ukinichenga kidogo nakwambia hapo hamna. Hebu tusome katika kitabu cha Yohana sura ya 3 aya 16.
Emainining'o taa amu isomitae tiatua enkitabu e Yohana.
Msomaji.
Kwa maana jinsi hii
Kwa maana jinsi hii
Nejo nji,
Mungu aliupenda ulimwengu
Mungu aliupenda ulimwengu
etonyorra Enkai enakop.
hata akamtoa mwanaye wa pekee,
hata akamtoa mwanaye wa pekee
Nitau enkerai enye nabo.
ili kila mtu amwaminie asipotee,
ili kila mtu anayemwamini asipotee
Ore oltung'ani oning'ito ninye nemeimin.
bali awe na uzima wa milele.
bali awe na uzima wa nini kanisa?
Neeku eeta enkishui Enkai.
Wale ambao
Ore lelo
tunasoma lesoni ya robo hii,
nisomitai enkitabu naji ene lesoni ena robo nikitii.
wiki ya kwanza na wiki ya pili ya lesoni hii
Ewiki nabo we wiki are.
ilizungumzia jinsi ya kusoma unabii na Biblia kuifahamu vizuri.
Nisomitai enkitabu Enkai peeyiolou iltung'anak lemeyiolo.
Hivyo ukitaka kuelewa fungu la Yohana 3 aya 16,
Ore piiyiolou enkitabu e Yohana ormustari le 3 mpaka 16,
sharti tufate vigezo vile vile vya mwandishi wa lesoni.
nikisuj ilo sirat lotii.
Mwandishi amesema wa lesoni,
Nejo ilo asirani lenkitabu,
kitabu cha Mwanzo
ore enkitabu enkaiter
ndio msingi wa Biblia yote.
naa ninye enkitoo oonena kitabuni pookin.
Hivyo fungu hili la Yohana 3 aya 16
Nejo nji ilo musitari lia kwanza.
msingi wake umejengwa kwenye kitabu cha Mwanzo.
Nejo ilo musitari eteshetaki tenkitabu ina nenkaiter.
Nikukaribishe kuelewa vizuri Biblia kupitia fungu hili siku ya leo.
Neikaribishitae intae piiponunu aaning' enejoito Bibilia tena olong' e taata.
Na fungu hili usilibebe kama vile unavyolibeba kila siku.
Nemintokiki anap anaa oshiake ining'itoto kila enkolong'.
Mungu anao ujumbe wa pekee mno kupitia fungu hili siku ya leo.
Neeta Enkai enkitoo piyiolou taata tiatua ilo
Karibu katika fungu hili kulielewa vizuri Biblia na kumuelewa vizuri Mungu wetu.
Karibuni piiponunu ayiolou Enkai taata niyiolou ina kitabu.
Tuanze kusoma kwa vituo.
Kiteritae aisum.
Msomaji, kituo kwa vituo.
Kwa maana jinsi hii.
Unaweza kuishia hapo. Kwa maana jinsi, halo
Nejo nji,
kanisa, kwa maana jinsi
kanisa nejo nji,
Biblia inaposema
nejo Bibilia,
kwa maana jinsi hii,
ore nji,
jinsi ipi hiyo? Jinsi ipi hiyo? Hili neno imekuwa gumu. Biblia inaposema kwa maana jinsi hii,
nejo ore nji, Bibilia ninye najoito ina ore nji
katika kitabu cha Mwanzo kinaeleza hiyo jinsi.
tenkitabu enkaiter.
Biblia inasema
Nejo Bibilia nji
katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2
tenkitabu enkaiter,
na ile aya ya 16 na 17. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya ya 16 na 17.
enkitabu enkaiter orkereri le
Aya ya naam, neno linasema
nejo nji
aya ya 16 na 17.
ole ile ole napishana.
Kumbuka tunatafuta neno kwenye Yohana kwa maana jinsi
Aking'orutae ororei tiatua Yohana tenkaiter nabo.
ipi hiyo? Ndio Mwanzo anasema,
Nejo orkereri le kwanza nji,
inasema Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu
nirriwaa Enkai ilo tung'ani nejo nji,
akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula,
nejo ore irmatunda lootipika bustani nidimi ataam.
walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya
Nejo ore olchani obo menyai apa olchani obo anya lelo matunda loota ntorrok nemenyai.
usile, kwa maana siku utakapokula
Amu ore enkolong' ninyanya
matunda ya mti huo utakufa hakika.
irmomoli ilo shani niye.
Biblia inasema mwanadamu alipewa maagizo na Mungu,
Nejo Bibilia nji, ihooki apa oltung'ani nkitanapat Enkai,
usile matunda ya huo mti,
minya ake irmomoli ilo shani
maana utakapokula utakufa hakika.
amu teninya niye.
Lazima uelewe neno kwa maana jinsi hii
Naa keyieu piiyiolou ajo inji ejoito
kutoka msingi wake kitabu cha Mwanzo.
peepuku tiatua ina kitabu enkaiter.
Hapa tunaona alitoa agizo,
Nitau apa agizo
usile matunda ya huo mti.
minyanya irmomoli ilo shani.
Lakini huyu mwanadamu
Kake ore oltung'ani
katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3
tilo tina kitabu ya kwanza o mstari le okuni,
aya ya kwanza hadi aya ya 7
ormstari obo mpaka ole napishana
unapata kisa kimoja hapo.
nitum enejoito nji,
Wanatheoloji wengi wanasema ni sura ya anguko. Wanatheoloji ni watu wanaofasiri Biblia, wanaofahamu masuala ya Biblia. Wachungaji wengi wanasema ni sura ya anguko.
ore ilairitak pookin naa kejo ninye euroroto.
Kuna kisa cha jinsi ambavyo mwanadamu alivyokula hili tunda
Ore mwanadamu enikunaa ometaa melo kulo matunda lele shani
alilokatazwa kwenye Mwanzo sura ya 2 aya ya 16 na 17.
lotomitiokoki tenkitabu enkaiter orkereri le ile ole napishana.
Biblia inasema
Nejo enkitabu inji,
Basi joka alikuwa mnyama, alikuwa kiumbe mwelevu miongoni mwa walioumbwa na Mungu.
Ore olasurai naa etii apa siinye atua ntokitin naitobirua Enkai tenakata.
Akamwendea mwanadamu,
Nelo nejoki oltung'ani
ati hivi ndivyo alivyosema Mungu
kenji dee etejo Enkai,
kwamba msile matunda ya miti hii.
nejo akitiakita minyanya irmomo lele shani.
Mwisho wa kisa hiki,
Ore musho ele rorei nejo inji.
Biblia inasema mwanadamu akala matunda aliyokatazwa kama agizo la Mungu.
Nedumunye oltung'ani nenya lelo momo lotiaka apa Enkai minya.
Wanadamu wakatenda dhambi, wakamwasi Mungu wao,
Ore ake peenya lelo momo basi neeku etaasiki Enkai eng'oki.
lakini hawakuishia kutenda dhambi hiyo, mpendwa.
Neitu ishia inewueji piitobir ina ng'oki nabo ake.
Mwanzo sura ya 6 inaendeleza wanadamu walivyoendelea kutenda dhambi.
Ore ororei le mwanzo nejo nji.
Mwanzo 6 aya ya kwanza hadi aya ya 7
Nejo ororei le ile o le napishana.
utapata kisa cha watu hao wacha Mungu
Itum entoki naitaduo lelo tung'anak Enkai.
walioenda kuoa na kuolewa na wasio wacha Mungu.
Nepuoi nedumunye nepuoi ayam iltung'anak leme le Nkai.
Biblia inasema
Nejo nji enkitabu.
wanadamu walipozidi katika uso wa nchi,
Nejo ore iltung'anak nisidiu tenkitoo Enkai.
binti za Mungu
Ore intoyie nona Enkai.
walienda kuoa wana wa wanadamu.
Nepuo aaku intoyie oltung'anak.
Dhambi ikaendelea kutendwa, agizo la Mungu alilokataza juu ya ndoa.
Neendelea eng'oki aasa tina kitanapata nataanya apa Enkai.
Na nataka nikwambie hivi leo,
Naa keji nejokini taata ntae inji.
wale wote ambao wanaoa ama kuolewa nje ya kanisa
Ore nena naikuna nejia naa meiko nee
wanamwasi Mungu.
naa ketii agira aitaduo Enkai.
Agizo la Mungu, usioe wala kuolewa nje.
Netejo enkitabu Enkai
Maana dhambi ya pili iliyoendelea katika ulimwengu ni kuoa ama kuolewa na wana wanadamu.
amu ekegira ina ng'oki aendelea. Meyieu pikiyamiyami ake neme iltung'anak liatua kanisa.
Ndio maana Mungu anasema
Amu ina pejoito Enkai inji.
usifungiwe nira na asiyeamini.
Nchoo mikianikini eng'oki oltung'anak lemeyiolo.
Lakini wanadamu hawakuishia hapo kutenda dhambi.
Kake ore iltung'anak eitu ishia inewueji
Mwanzo sura ya 11
ore enkitabu Enkaiterunei
kuna kisa cha Nimrodi. Kuna kisa cha Nimrodi. Haya. Mwanzo sura ya 11,
nejo enkitabu Enkaiterunei
mnara ule wa Babeli ukijengwa,
neheti opa ina kop naiteraki ahet.
eti waepuke na gharika iliyotokea sura za nyuma hapo,
Peepaashare enabo natupukuo.
ili gharika itakapokuja wasigharikishwe tena.
Ore peelotu ina ilo garika nemitoki tena
Waliendelea kumwasi Mungu hawa wanadamu.
neendelea ake aas eng'oki.
Ikafika mahali Mungu mwenyewe akashuka
Nebaya enkata nedeu Enkai openy.
ili kusudi aone hawa wanadamu wanavyoendelea kutenda dhambi.
Ili peelotu adol lelo tung'anak loogira ninche aas eng'oki leme.
Biblia inasema
Nejo Biblia nji.
Mungu akashuka mwenyewe.
Nedeu Enkai openy.
Miongoni mwa maeneo ambapo Mungu alishuka mwenyewe
Nedeu Enkai openy tinewueji netadou.
ikiwepo na Babeli pia pale,
Netii inewueji neji Babeli ewueji netadou.
ikiwepo kwenye sherehe ya Belshaza na wafalme wake na watumishi wake,
Netii atua supukuu oo lelo tung'anak
ikiwepo pale Kalvari.
netii alo inewueji neji Kalivari.
Hata kwenye maisha yako Mungu anashuka
Baiki atua enkang ino nedeu ake Enkai.
kushuhudia kile unachokifanya, aidha chema au kibaya.
Nelotu aing'uraa entoki niasita tina toltau
Mungu akashuka kutazama wanaojenga mnara wa Babeli.
Nedeu Enkai aing'uraa lelo loohetita.
Nini kusudi la moyo wao?
Naa nejia ejo ninye
Eti wamfikie Mungu.
peebaiki Enkai.
Lakini wanadamu wakaendelea kutenda dhambi tena.
Ore iltung'anak negira ake aas eng'oki.
Mwanzo sura ya 19
Orkereri le 1 omstari le 16.
inaendelea inasema, wanadamu pia
Nejo nche ore iltung'anak, ore Sodoma o Gomora
kule Sodoma na Gomora, wanaume wakaingilia waume wenzao katika kimwili,
nejing'aki ilewa atua ilewa.
wakawakiana tamaa wao kwa wao.
Negira ayiang'are openy ilewa
Ndiyo maana rejea katika Agano Jipya inasema katika Warumi 1 aya 26 na 27 na 28.
Naa ina pejoito ilo nejo Warumi
1:26 na 27.
1 o 27 o 26 o 27.
Wanadamu wakageuza matumizi ya miili yao.
Ore iltung'anak nigeusa imali oseseni lenye.
Hivyo Biblia inaposema kwenye Yohana
Nejo
Kwa Yohana, kwa maana jinsi hii,
Aa nejo nji,
anaposema kwa maana jinsi hii,
ore ejoito eng'uraiti nji,
ni jinsi ambavyo dunia iliingia kwenye dhambi.
nijia ikuna enkop enejing atua.
Kwa hiyo kuanzia leo elewa neno hili.
Ore taata
Unaposoma Yohana 3:16,
ore isomita enkitabu e Yohana,
Biblia ikasema kwa maana jinsi hii, jinsi ipi hiyo tumeshaona vile dunia ilivyoingia kwenye dhambi,
nejo Biblia ore nji, nijia ikuna enkop enejing atua
walivyoasi sheria ya kula matunda,
neiko sheria anya lopa
walivyoasi sheria ya ndoa takatifu,
negil nkitanapat enkiyama
walivyotaka kumfikia Mungu aliyeketi mbinguni,
neyieu peepuo abaiki Enkai tinewueji netii.
waliobadilisha matumizi yao na wakaingilia watu kinyume na maumbile,
Nibelekeny nkitanapat enye.
na mengine kadhalika, yote tunayoyafahamu na mengine tusiyoyafahamu.
Ore nkulie nikiyiolo nemikiyiolo.
Hiyo ndiyo Biblia inaposema kwa maana jinsi hii.
Naa nejia ejoito enkitabu eng'uraiti
Hiyo ni sehemu ya kwanza ya fungu hilo.
naa orkereri obo liatua ilo.
Lakini sehemu ya pili ya fungu hili,
Ore orkereri liare nejo nji,
Mungu aliupenda nini?
neyieu ake Enkai yiok nejia.
Haleluya. Haleluya. Mungu aliupenda ulimwengu.
Etonyorra Enkai enakop.
Mungu aliupenda nini? Mungu aliupenda ulimwengu. Sasa nimekuwa huru kidogo. Mungu aliupenda nini? Biblia inaeleza, anasema kwa maana jinsi hii, tumeshaona jinsi hiyo ni ipi? Jinsi dunia iliyotoka mikononi mwa Mungu. Wakati Mwanzo sura ya kwanza aya 31 inasema Mungu alipomaliza kuumba akatazama kila kitu ni namna gani, ni chema sana. Lakini dunia ikaingia kwenye dhambi. Hivyo hivyo, kwa maana jinsi hiyo Mungu aliupenda nini? Mungu aliupenda ulimwengu. Upendo huu wa Mungu ni upendo wenye gharama. Hauwezi ukatamka upendo pasipo nini? Gharama. Mungu akitaka kupenda ulimwengu hata akafa msalabani. Ndio maana ukimpenda mwenzi wako wa maisha lazima ugharamikie. Ukisema nampenda kitu fulani lazima ununue. Ukisema napenda hiki lazima ugharamikie. Katika hali ya dhambi Mungu aliipenda dunia hii. Ndio ile Yesu anasema, ni nani kati yenu mwenye kondoo 100 mmoja akipotea, na utaacha wale 99 na kwenda kumtafuta mgapi? Dunia iliyokuwa imepotea Mungu aliipenda. Haleluya. Hakujali kama dunia hii itapokea upendo ama haitopokea, hakujali. Mama White anaandika katika kitabu mojawapo ya vitabu vyake Tumaini la Vizazi Vyote, anasema hata kama mtu mmoja tu angeweza kupokea damu ya Kristo, bado Kristo angekufa msalabani. Haleluya. Mungu alipenda dunia hivyo hivyo ikiwa yenye dhambi. Mahali fulani Isaya anasema dunia ya wayawaya kama machela imelewa, imelemewa na mzigo wa dhambi, lakini Mungu aliipenda. Haleluya. Mungu aliipenda. Upendo huu wa Mungu hauchagui, ni upendo wa agape. Sio wewe unayempenda mtu kwa sababu utanufaika na kitu fulani. No. Upendo wa Mungu aliupenda dunia kama vile ilivyo. Haleluya. Ndio maana ninashangaa sana mshiriki na mshiriki wanagombana. Ninashangaa mno. Biblia katika kitabu cha Zaburi anasema wana amani nyingi wao waishikao sheria nani? Wala hawana la kufanyaje? La kuwakwaza. Hawana. Ukiona unakwazika, upendo wa Mungu bado haujakufikia. Haleluya. Maana Mungu alipenda ulimwengu ikiwa kwenye dhambi. Ikiwa kwenye dhambi. Hakujali kama ninaowapenda watapokea upendo wangu, hakujali. Hakujali. Ndugu mpendwa, upendo wa Mungu, hata Mungu akaupenda ulimwengu, upendo ule ule wa Mungu kupenda ulimwengu ni upendo huo huo aliouweka kwako. Haleluya. Katika kitabu sasa, msomaji, si umepata nawe maiki? Chukua maiki mtu. Katika kitabu cha kile cha Mathayo sura ya 5 aya 44, haijalishi adui wa Mungu alikuwa kiasi gani duniani, Maana waliasi, kwa maana jinsi waliasi sheria takatifu ya Mungu. Shetani akateka jamii hii. Hivyo dhambi ilipoingia duniani ikawa adui na Mungu. Ndio maana Mungu alipotembelea pale bustanini, mwanadamu akasema nimejificha, maana niko namna gani? Niko uchi. Adui, dhambi ni adui. Mungu hakujali uadui uliokuwepo kati ya mwanadamu na Mungu, ila alipenda. Upendo ule ule anauweka kwako leo. Ndio msomaji. Mathayo sura ya 5 aya 44.
Nasema, lakini mimi nawaambia,
Anasema, lakini mimi ninawaambia,
wapendeni adui zenu.
moja, wapendeni adui. Cha ajabu hata ambaye si adui yako unamchukia. Ikiwa tu adui yako umeagizwa umpende. Dunia hii ilipoanguka kwenye dhambi ikawa adui na nani? Lakini Mungu alifanyaje? Ndio msomaji.
Wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi.
Waombeeni wanaowafanyaje? Ndio maana nimesema wewe ambaye unakwazwa na mshiriki ni uchekechea wa kiroho. Siku ukifika darasa la kwanza la kiroho utajishangaa ulianzaje kukwazika. Haleluya. Halo. Ni kweli Biblia inasema makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake aletaye na yeye ambaye jua likazama akiwa na nini? Ninashangaa sana eti mshiriki na mshiriki waongee. Ingekuwa hivyo Mungu asinge upenda nini? Maana ulikuwa adui. Fungu hili leo natamani ulielewe kwa kina jinsi Biblia ilivyojenga mzizi kwenye fungu hili. Ni rahisi mno kukariri, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mtoto wake ili kila mtu amwaminie asipotee awe na uzima wa milele. No, lazima uelewe vizuri fungu hili. Lazima uelewe vizuri. Na tumeshasema kitabu cha Mwanzo ndicho kilichobeba msingi mzima wa Biblia. Utaona hata kujitoa kwa Kristo hakuanzia hapo. Kitabu cha Mwanzo kinaeleza kutoa kafara yake. Mungu aliupenda nini? Ulimwengu. Sijajua unampenda jirani yako kiasi gani. Biblia inasema amri mpya nawapa, mpende jirani yako kama nafsi. Nafsi yako moja inatamani kuingia mbinguni. Halo? Upendo ule ule wa kuingia mbinguni, nia ile ile ya kuingia mbinguni, hakikisha jirani yako naye anaingia wapi? Huo ndio upendo. Mungu hajaleta upendo wa ugali na mlenda, ulikuwepo hata kabla hajaja duniani, ila alipoleta upendo mmoja wa wokovu. Haleluya! Tunaposema mlango wa wokovu bado uko wazi, elewa kwanza vizuri habari hii ya anguko ya ulimwengu, lakini jinsi Mungu anavyokomboa ulimwengu. Hivyo Mungu anatamani mimi na wewe tupendane. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Wako ndugu zetu wengine tuna upendo hapa kanisani, lakini hatuongei na majirani zetu, hatuongei na majirani zetu, alafu tunajiita wacha Mungu. Mungu anasema mpende jirani yako kama nafsi, kama vile Mungu alivyopenda ulimwengu. Hakujali kama upendo wake utapokelewa ama utakataliwa. Si wangeweza kumkataa tu, ila alikufa wapi? Msalabani. Upendo. Nimeshakwambia upendo una gharama, sio bure. Upendo una gharama. Upendo una gharama. Lakini sehemu ya tatu ya fungu hilo inaendelea, inasemaje? Yohana sura ya 3 aya 16. Sehemu ya tatu kusoma kwa kituo. Mara baada ya Mungu aliupenda ulimwengu, sehemu ya tatu ya fungu hilo ni nini? Yako mambo matano kabisa kwenye hili fungu ambayo Mungu anatamani tuelewe vizuri. Hata ule wimbo tunapoimba, mlango uko wa wema, uko wazi, umewachwa wazi kwangu wa ajabu. Hauwezi kuwa wa ajabu ikiwa unamchukia ndugu yako. No, haiwezi. Ni upagani. Ndio
Sema, kwa maana jinsi hii,
mtu wa Mungu, sehemu ya tatu ya fungu hilo. Mara baada Mungu alipenda ulimwengu, mbele,
ili kila mtu amwaminie asipotee,
hata akamtoa mwanaye.
Si ndivyo Biblia inavyosema hii? Sehemu ya kwanza, kwa maana jinsi. Sehemu ya pili, Mungu, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda nini? Sehemu ya tatu ya fungu hilo, hata akamtoa mwanae wa namna gani? Wa pekee. Nimeshawaambia hapo mwanzo kwamba upendo ni gharama. Haleluya. Hivi yule mume au mke uliye naye ulimpata bure? Si uligharamikia eh? Vivyo hivyo kanisa ni bibi harusi. Haleluya. Ili Kristo alipie mahari, alipaswa kufa msalabani. Damu yake ndiyo mahari tosha kwa kanisa hili. Hata akamtoa mwanae wa pekee ili kusudi wote waokolewe. Haleluya. Sehemu ya tatu inasema hata akamtoa mwanae wa namna gani?
Pekee.
Sikiliza, Kristo alikuwa fidia kwa dhambi zetu. Haleluya. Hakuna mnyama wala kitu chochote kinachoweza kufuta dhambi ya ulimwengu. Hakuna. Kabla ya Kristo hajafa msalabani, wanadamu walikuwa wanatoa wanyama kama kipatanishi, lakini nikwambie leo hakuna mnyama ama damu ya mnyama inayoweza kupatanisha mwanadamu. Hakuna. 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 Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya 15 inaeleza vizuri juu Kristo ambavyo aliahidiwa kuwa kufa kwa ajili yetu. Hata wale wanyama waliokuwa wanatolewa ilikuwa ni mbadala, lakini ukisoma pia vitabu vya Agano Jipya vinaeleza Kristo alipokufa alishuka hata kuzimu, akashuka hata mwanzo, ili kuleta upatanishi baina ya mwanadamu wa kwanza aliyekufa pale Edeni hata wale wote waliokufa kabla yake. Mwanzo sura 3 aya 15 inaeleza pia hata akamtoa mwana wa pekee.
Anasema,
Kipengele hicho cha tatu ni cha muhimu mno katika fungu hili. Ndio,
nami nitaweka uadui
nami nitaweka uadui.
kati yako na huyo
Mungu akimwambia huyo nyoka, kati yako na huyo mwana, na huo uzao wa mwanamke,
na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa
ndio huo uzao wa mwanamke utamponda nyoka nini? Roho. Uzao wa mwanamke utamponda nyoka nini? Kichwa. Ndio,
na wewe utamponda kisigino.
na nyoka atamponda uzao wa mwanamke nini? Kisigino. Leo imekuwa kinyume chake kwa wengi. Mungu anasema nimeweka uadui kati yako na nani? Na uzao wa nyoka, na nyoka mwenyewe nimeweka uadui. Lakini leo washiriki wengi tunavyoishi hakuna uadui tena. Mungu alishatangaza na nimeweka uadui, mkikutana lazima zipigwe, kwa kuwa watu hawa ni adui. Wanapokutana pamoja hazichezi pamoja. Halo? Wanapokutana wanaziwasha, maana ni adui. Leo tunacheza na dhambi, hakuna nini? Si kweli? Halo? Mungu alishasema alimtoa mtoto wake nini? Wa pekee. Kwa nini? Kwa fidia ya dhambi. Na hiyo dhambi anasema nimeweka uadui kati ya watoto wangu na wa binti zangu na hii dhambi ambaye chanzo chake ni nani?
Shetani.
Leo nenda kwenye sherehe za Waadventista wa Sabato, ndio utaelewa hakuna nini? Hakuna uadui. Hakuna uadui. Uadui ule ambao Mungu ametangaza, nami nitaweka uadui, hakuna tena. Hakuna tena. Sisi tumekuwa wa kwanza kupeleka sherehe zetu ukumbini. Ni kosa kubwa sana kupeleka sherehe ukumbini. Ni kosa. Mbona ukifa hauendi ukumbini, unakuja kanisani? Hello? Ila kwenye ndoa ndio uende wapi? Wale mashemasi hutaki waone. Wale wanaojiita wazee wa kanisa hutaki waone. Wachungaji hutaki waone. Saa hiyo hakuna cha mzee wa kanisa. Saa hiyo hamna cha shemasi, tuko ukumbini. Bia zipo, kila aina ya kilevi kipo. Alafu unajiita eti Mwadventista wa namna gani? Eti unajiita ni adui wa nini? Eti unasema Kristo alitoa mtoto wake wa pekee anifie. Hatuwezi kuwa adui wa dhambi kwa kiasi hicho. Wale wote mnaopeleka ndoa ukumbini, kwa neema yake Mungu acheni. Maana sio jambo la La uzuri na la busara. Ni uasi mkubwa unaoendelea ndani ya ukumbi, sio uongo. Hata ninyi ni mashahidi kinachoendelea huko ukumbini. Kwani ukumbi hauwezi kuwa kanisani? Mtu akioa mkaleta zawadi hapo haiwezekani? Nimewaambia kwa nini kwenye kifo hauendi ukumbini, ila unasema tulete mwili wapi? Kanisani. Yaani wewe ukiwa maiti una thamani kuliko ukiwa hai. Kwa hiyo Mungu anasema na nimeweka uadui kati ya uzao wa mwanamke. Uzao wa mwanamke ni kanisa, maana kanisa limeposwa na Yesu Kristo kwa damu yake. Hivyo ameweka uadui kati ya uzao wa mwanamke na joka ambaye ni Ibilisi. Alileta dhambi ulimwenguni, alileta dhambi ulimwenguni, ameweka uadui. Nenda leo kwenye mahusiano, hawa wanaojiita wanandoa hawa ni shati tu na masiketi ndio yaliyoficha madhaifu mengi ya ndoa, lakini hakuna amani tena, hakuna amani. Alafu wanajiita twende Sayuni. Mungu alishasema nimeweka uadui, lakini mnavyoendesha mfumo wa ndoa hakuna ndoa tena. Utukufu wa Mungu umetoweka. Nenda kwenye mahusiano ya vijana ambao Biblia inasema na nimewaandikia vijana kwa kuwa mna nguvu. Nenda hao, eti wana nguvu za kumshinda mwovu. Nenda sasa waone hao vijana hao wanavyoendesha maisha yao. Na Biblia inasema na nimeweka uadui. Uadui huu unaletwa na kifo cha Yesu Kristo pale Kalvari, kuifia dhambi. Sisi tulio wa rohoni tusienende katika dhambi tena, maana Kristo amekufa msalabani. Nenda hao vijana uwaone sasa. Katakei ziko kwao, pangi liko kwao. Na ni huwa nawaambia hakuna pangi la kisabato. Kusema pangi la kisabato ni kuhalalisha dhambi kuwa ya kanisa. Hakuna pangi la kisabato. Hakuna pangi la nini? Ni pangi la walioasi nini? Sheria ya Bwana. Yaani imefika mahali hata saruni wanafahamu mnyoo huu wa pangi la nini? Ni pangi la walioasi sheria ya nani? Kuanzia leo usiite tena pangi la kisabato. Ni kuhalalisha dhambi, kuilasimisha kuwa ya kanisa. Nenda hao wanaojiita Waadventista wa Sabato. Huwa nina mashaka na watu wanaofunga vilemba siku ya Sabato. Huwa na mashaka sana. Huwa na mashaka sana. Watu wanaofunga katikati ya wiki, siku ya Sabato wanafumua. Inawezekana kweli hujafunga kilemba, ila katikati ya wiki umefanyaje? Na unasema nawezaje kufuga nywele bila kufanya nini? Yaani kana kwamba Mungu aliyesema usisuke hana akili. Maana hakujua nywele zitakuwaje. Alafu tunajiita eti Kristo ametufia msalabani. Eti Mungu ameweka uadui kati yetu na dhambi. Uadui upi? Nenda hao unaoita Waadventista wa Sabato katikati ya wiki kwenye majukumu yao hapo. Ukute wako kazini. Mavazi waliovaa, hakuna uadui tena. Hakuna uadui. Mzee, unaweza ukawa na washiriki. Siku ya Sabato ni very simple. Nenda kwenye majukumu yao. Uliza habari zao kazini. Hakuna uadui tena. Hakuna uadui. Mungu alishasema na nimeweka uadui kati yako na huyo uzao wa mwanamke. Uzao wa mwanamke utaponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Leo tunapondwa kichwa na shetani, na sisi tu tunalandalanda tu, na tumepewa mamlaka yote. Ni ujinga unaoendelea ndani ya kanisa, alafu najiita Mungu anaangalia moyo. Moyo upi? Moyo upi ambao Mungu anaangalia? Maana hakuna utakalolitenda lisipotoka wapi? Ukiona mtu anavaa nguo zisizostahili, ameona toka moyoni mwake zinamfaa na zitampendeza. Si ni kweli? Amedhihirisha kwa nje. Maana mtu halisi yuko wapi? Yuko ndani. Nje ni vitendea kazi tu. Alafu unajiita eti una uadui baina ya uzao wa joka na uzao wa mwanamke. Una uadui upi? Biblia inaposema hata Mungu akatoa mwanawe wa pekee kuwa fidia ya dhambi, maana Mungu ameweka uadui kati ya dhambi na uzao wa mwanamke. Leo tunacheza na dhambi, hatuna shida.
Tumekuwa partner na dhambi. Tunakoenda ipo. Hapa ni watakatifu tu, lakini ngoja kesho. Ngoja kesho. Sehemu ya tatu ya fungu hili inasemaje? Sehemu ya nne ya fungu hili
Anasema ili kila mtu amwaminie asipotee.
anasema kusudi la Kristo kufa msalabani. Moja, ili kila mtu anayemwamini Kristo asifanyaje?
Asipotee.
Halo? Jamani, tuko pamoja? Yeyote atakayemwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake hatopotea. Haleluya. Ndio maana unasukumwa kupeleka habari njema ili wengine nao wasifanyaje? Wasipotee, bali wawe na uzima wa milele. Sehemu ya nne ya fungu hili, kusudi la Kristo kufa msalabani ili yeyote asipotee. Haleluya. Ili yeyote asipotee. Luka 19 aya ya 10 inaeleza vizuri pia. Luka sura ya 19 aya ya 10 inaeleza kusudi la Mungu, kusudi la Kristo kufa msalabani ni nini? Luka 19 aya ya 10
Anasema kwa kuwa mwana wa Adamu
anasema kwa kuwa mwana wa Adamu, huyo mwana wa Adamu ni nani wapendwa? Kanisa, mwana wa Adamu ni nani? Ni Yesu huyu, ndio.
alikuja kutafuta na kuokoa
Alikuja kutafuta na kuokoa
kile kilichopotea.
kile kilichofanyaje wapendwa? Nimewaambia hapo mwanzo kwamba Yesu alisema ni nani kati yenu mwenye kondoo 100, si ndio? Mmoja tu akapotea, asimtafute? Cha ajabu ni kwamba huwa tunawacha wale 99 na kumtafuta mgapi? Mungu aliacha kila kitu kuja kutafuta dunia iliyopotea. Hivyo kusudi la mwana wa Adamu kufa msalabani ili yeyote asipotee bali awe na uzima wa milele. Haleluya. Yeyote asipotee. Sikiliza nikwambie, Yesu alipokuja duniani, ingawa ukweli ambao haupingiki ni kwamba wengi walimkataa, lakini wale waliompokea walibadilishwa. Haleluya. Na wengi wao mnakumbuka kisa cha yule mwanamke ambaye aliletwa na Mafarisayo kwa Yesu kwamba tumekuta anazini. Yesu alisemaje? Usitende dhambi, enenda zako. Aliponywa. Tunakumbuka kisa cha katika kitabu cha Yohana sura ya 4 aya 28 na 30, inaeleza kisa kimoja pale cha mwanamke Msamaria. Mwanamke Msamaria, umeme umeondoka. Umeme umeondoka. Anaeleza kisa cha mwanamke Msamaria. Anaeleza kisa cha mwanamke Msamaria. Anasema mwanamke Msamaria alipogundua huyu ni mwokozi wangu, maana Kristo alikuja ili kila amwaminie asifanyaje? Awe na uzima wa milele. Mwanamke Msamaria alipogundua huyu ndiye mwokozi, alisema sitokawia tena kutoa maisha yangu, maana huyu ni mkombozi. Haleluya. Tunafahamu kisa cha Zakayo katika Luka sura ya 19 aya 2 na kuendelea hapo. Zakayo akapanda juu ya mkuyu, alipogundua huyu ni mwokozi wangu, akasema sitochelewa, maana mwana wa Adamu alikuja kuokoa kilichopotea. Haleluya. Tunafahamu pia kisa cha Mariamu yule, Mariamu Magdalena huyu ambaye alikuwa na pepo saba wa uzinzi. Alipotambua Kristo alikuja kuokoa kilichopotea ili kila mwamini asipotee, akatoa maisha yake kwa Kristo kuwa Bwana ni mwokozi wa maisha yake. Hata leo hii ukimkabidhi Yesu maisha yako, atakubadilisha. Haleluya, atakubadilisha. Ukiwa mzinzi atakubadilisha, maana yeye ana uwezo wa kubadilisha. Tazama Rahabu yule kahaba, alipompokea Kristo alibadilishwa. Haleluya. Mpaka Ibrania ikaandika habari zake na kwamba kwa imani Rahabu hakuangamia. Haleluya. Maana alipokea nguvu ya Kristo, maana Kristo alikuja ili kila amwaminie asipotee. Haleluya. Kila amwaminie asipotee. Lakini unafahamu kisa cha Simoni aliyekuwa mchawi. Aliyekuwa mchawi alipokutana na ujumbe wa injili ya Kristo alibadilishwa. Mnakumbuka habari ya Sauli aliyekuwa anaitwa Sauli kabla ya hapo, alipokutana na Mwokozi akaitwa Paulo. Haleluya.
Kwa hiyo injili yetu, ujumbe wetu tulio nao ni kuibadilisha jamii kutoka katika kwa maana jinsi hii ile ya dhambi na kuja kumwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, maana Kristo anaokoa. Kristo anaokoa. Ila zingatia, hauwezi ukasema Kristo anaokoa ili hali wewe mwenyewe haujaokolewa bado. Matendo yako ni yale yale ya gizani. Matendo yako ni yale yale ya gizani. Nilikuwa nasoma nukuu moja katika kesha la asubuhi inayoendelea hapa, anasema wengi wanapompokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wanabaki pale pale, mienendo yao ile ile ya zamani inafuata maisha, hawabadiliki, wako vile vile. Kama uchoyo wataendelea nao hata kwenye imani, kama ni uzinzi wataendelea nao hata kwenye imani, kama ni usengenyaji na uongo wataendelea nao hata kwenye imani. Kusudi la Mungu ni kukubadilisha. Kusudi la Injili ni kukubadilisha, ili kila amwaminie asifanyaje. Cha ajabu, unaweza ukajiita unamwamini Kristo na ukafanyaje na ukapotea. Maana Yesu anasema sio kila aniitaye Bwana Bwana ataurithi uzima wa nini? Yawezekana ukamuita Bwana Bwana, ila matendo yako wewe mwenyewe unajijua. Ukipima mzani unajua uliolemea dunia umekuwa chini, mambo yake mazito kuliko habari za kiroho. Unajua mwenyewe. Hivyo unavyosema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mtoto wake, lazima uelewe vifaa ya Biblia kwa ujumla, ili yeyote anayemwamini asipotee. Ndio maana tunapokuja habari ya kuhubiri Injili, toa chochote kile ili wengine wamwone nani? Ili wengine wamwone Yesu. Maana kusudi la Mungu asipotee hata mmoja. Ndio maana pia tunasema nunueni vitabu, mwambie wengine, wagawieni watu wasome wamjue Yesu. Maana kwa kusoma machapisho wengi watamuona Yesu na hawatapotea. Haleluya, hawatapotea. Ndio maana tumia kalama na uwezo aliokupatia Mungu ili kusudi jamii ibadilishwe, ili kusudi watu wasipotee, bali wawe na uzima wa milele. Kusudi la Mungu ili yeyote asipotee. Kitabu cha Marko 16:16 inaeleza pia vizuri. Marko 16 aya 16 inaeleza habari hii vizuri, kusudi la Kristo kufa msalabani. Marko 16 aya 16. Marko 16 aya 16 inaeleza pia vizuri kusudi la Yesu ni nini. Ndio
Anasema aaminiye na kubatizwa ataokoka,
anasemaje? Aaminie na kubatizwa atafanyaje?
asiyeamini atahukumiwa,
Asiyeamini katika kifo cha Yesu Kristo huyo atahukumiwa. Ndio maana ninashangaa wale marafiki waliojenga imani zao tofauti na Yesu Kristo, hao watahukumiwa. Kitakachotukomboa ni damu ya Kristo peke yake. Ndio maana tunasema mlango uko wazi. Ni mlango huu ulioko wazi wa wokovu, ni kupitia kifo cha Yesu Kristo kuwa kafara ya ulimwengu, kuwa fidia ya dhambi zako, maana ulipaswa ufe mwenyewe kama fidia ya dhambi ulizotenda. Sehemu ya mwisho ya fungu hilo, msomaji, sehemu ya mwisho ya fungu hili la Yohana 3 aya 16. Ninatamani wewe uliyekuja hapa na unayenisikiliza vizuri uelewe Biblia inaposema kwa maana jinsi Mungu upenda ulimwengu hata akamtoa mtoto wake kusudi kila anayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Elewa vizuri hili fungu. Sehemu ya mwisho inasemaje?
bali awe na uzima wa milele.
Bali awe na uzima wa nini? Kusudi la Mungu pia kufa pale msalabani, kusudi la Yesu kufa pale msalabani ni kurejesha ule uzima uliopotea wapi? Kwa maana jinsi kule Eden waliko mwasi Mungu, maandishi mahali fulani, maandishi anasema wanadamu walivyomwasi Mungu walifukuzwa katika bustani ya Eden ili kusudi wasile matunda ya mti wa nini? Wa uzima. Ule uzima waliopoteza pale Eden, leo uzima tunao, ila waliopoteza ni uzima wa milele. Ule uzima wa milele kupitia kafara ya Yesu Kristo wanarejeshwa. Haleluya! Kwa kusudi la Kristo, ili uzima ule uliopoteza hapo zamani urejeshe. Ndio maana Mahali fulani Warumi anasema ni nini kitakachotutenga na uso wa Bwana? Je, mauti? Je, mwenzi wa maisha? Je, wenye mamlaka? Hapana, bali kwa kumwamini Kristo hatutatengwa tena na uzima huu wa milele. Haleluya! Maana hakuna kitakachotutisha, maana tuko connected na Mungu wetu aliyetukomboa. Katika kitabu cha Yohana sura ya 17 aya 3, msomaji anaeleza namna gani ya kurejeshwa uzima uliopotea pale Edeni, maana ili wawe na uzima wa nini? Huo uzima unapatikanaje? Yohana 17 aya 3 inasemaje? Yohana sura ile ya 17 aya ya 13, aya ya 3, sorry, aya ya 3
Anasema, na uzima wa milele ndio huu,
anasema ule uzima, anasema sasa huo uzima wa milele ndio huu. Moja, wakujue wewe Mungu wa kweli,
wakujue wewe Mungu wa kweli na wa pekee,
Mungu wa kweli na wa pekee. Sijajua kama ni wa pekee. Mungu wa kweli na wa pekee ndio,
na Yesu Kristo uliyemtuma.
na Yesu Kristo uliyemtuma aliyekuja kufa msalabani. Kwa uzima wa milele ni watu kumjua nani? Na Kristo aliyetumwa na nani? Unayo kazi ya kuambia wengine habari ya Mungu wetu wa mbinguni, maana kwa kumjua Mungu wengi wanarejeshwa. Hatuwezi tu tukaimba tutakuwa na uzima wa milele ikiwa wengi hawajamjua Yesu. Na wengine bahati mbaya ni kwamba matendo yetu yanazuia wengi kumjua nani? Kumjua Mungu. Ninapoenda mwisho nimalizie kwa kisa hiki. Wiki hii nilikuwa around kidogo, nazunguka tu pale mjini, nikakutana na rafiki mmoja aliyekuwa anauza, anabandika protector za simu. Kwa wale wenye simu janja nadhani wananifahamu, wananipata vizuri. Sasa ana ile tangazo, kile chombo cha sauti kile cha kile tunakifahamu kile cha mende kunguni na nini kile pale. Sasa ameweka sauti yake mle, tunabandika protector, tunafahamu wale, tunabandika protector, hautabandika tena. Nikamuuliza rafiki, kweli nikibandika sitobandika tena? Akasema ndio. Ikiwa cover ya Biblia naweza kubadilisha na inachanika, sembuse protector. Akazima kwanza, akasema unajua ni biashara hizi. Hizi ni nini? Maana ukimwambia mtu utabandika tena, haji kufanyaje? Kubandika. Kwa hiyo ni lugha za nini? Nikafananisha na maisha ya Kristo. Huyu rafiki tangazo lake hata wale anaowatangazia wanafahamu ni nini? Ni uongo, si kweli? Hivi nani mwenye simu janja ambaye anajua akibandika protector hatobandika tena? Si uongo? Jamani, protector ni kioo kile cha juu cha kulinda kioo cha ndani. Ukweli ni kwamba huyu rafiki anatangaza hivyo, ila anaowatangazia wanafahamu huyu jamaa tu anatudanganya. Ndivyo maisha ya Mkristo yalivyo. Kuna mambo ambayo Mkristo wetu uliyokombolewa na Mungu unategemea uzima wa milele. Kuna vitu unavifanya hata watu wa mataifa wanajua wacha Mungu hawafanyi, yaani hata wao wanashangaa kabisa. Yaani kuna saa utaenda saluni kusuka, hata yule anayekusuka anajuaga Waadventista wa Sabato huwa wafanyaje, ila tu anashindwa kuambia. Halo, si ni kweli? Kuna saa utatenda jambo hata unayemtendea anajua wanaoenda mbinguni hawatendi hivi, ila tu anaamua kunyamaza. Hivi unadhani hawajui? Wanajua, wanajua kabisa. Kuna saa unamtongoza yule binti, anafahamu kabisa huyu ni mume wa mtu, na wacha Mungu wanaoenda mbinguni hawana hizi tabia, ila anaamua kunyamaza. Halo, nimekusogelea karibu sasa. Kuna saa unafanya kitu huko kwa mataifa, hata nao wanafahamu ya kwamba waliokombolewa na damu ya Kristo hawafanyagi hivi, ila anaamua kunyamaza. Ni kama yule muuza protector eti ananiambia sitobandika. Na saa hiyo ndo asubuhi nimetoka kubandika protector kwenye duka la protector. Alafu nikasema huyu jamaa ana protector gani huyu? Au nitoe hii niliyoweka asubuhi niweke ya kwake? Nikagundua hamna kitu hapo. Kwa kuna maisha unayoishi, kuna vitu unavyokula, kuna vitu unavyofanya kwenye maisha, hata unavyovaa, hata unapoenda kwenye duka kununua nguo, yule muuza duka anafahamu fika kabisa wacha Mungu Adventista wa Sabato hawavai hizi nguo, anafahamu kabisa. Ila kwa kuwa ni biashara, anafanyaje? Ananyamaza. Maana atakosa namna gani? Atakosa mteja.
Kuna vitu unavifanya eti unajiita umekombolewa na Kristo, vinazuia wengi kuja kwa Kristo. Wito wa Mungu mchana wa leo ni wewe kufanya matengenezo, ili unaposema na kwa maana hizi hina Mungu alipenda ulimwengu, elewa ya kwamba Mungu alikupenda wewe mwenyewe kukufia msalabani kuwa fidia ya dhambi za ulimwengu. Ndio maana Isaya sura ya 7 aya 14 inasema akasulubiwa, akapigwa, kwa kupigwa kwake sisi tumefanyaje? Tumepona. Mungu atubariki sana. Ninatamani mtu mmoja atakayefanya matengenezo ya dhati kwenye moyo wake. Haijalishi umetoka Mlicho, haijalishi uko hapa Ndaleta, haijalishi unanisikiliza kwenye mitandao, unasema Bwana ni kweli ulikufa msalabani, lakini leo hii ninafanya matengenezo ya dhati, maana ulikufa msalabani kwa ajili yangu. Unasema Bwana, dhambi ni kweli naweka uadui kama ulivyotangaza. Ninatamani kukutumikia katika usafi na ustadi na ukweli wote, katika roho na kweli, maana wamchao Mungu shari tuende katika roho na namna gani? Na kweli. Unasema nimeenda kwa kimwili muda mrefu, lakini mchana wa leo nimesikia neno lako na tamani kutoa maisha yangu upya tena, unitengeneze. Maana Kristo anabadilisha. Kwaya ya Ndaleta inapokuja kuleta wimbo mzuri, wimbo unaoendana na ujumbe huu, jinsi Kristo anavyobadilisha, wia ndani ya moyo wako kubadilishwa. Mwambie Yesu, nibadilishe, maana ni kweli ulikufa msalabani, maana ni kweli ulikufa kwa ajili yangu, lakini imefika saa nimeishi kinyume na mapenzi yako. Mchana wa leo ninatamani kuwa mtu ninayetakaswa kweli kweli na damu ya Kristo. Wimbo ule nambari 120 unasema msalabani mwa Kristo, msalabani pale msalabani Kristo alikufa. Na ndio maana tunasema mlango wa wokovu uko wazi, maana bado huo mlango uko wazi hata leo. Ukitoa maisha yako mchana wa leo, mlango wa wokovu bado uko wazi, uko wazi, uko wazi. Ni wewe tu kutoa maisha yako mchana wa leo. Kwa hiyo wekeni vichwa, endeleeni kuimba. Endeleeni kutoa mioyo yenu kwa Mungu, maana mlango uko wazi. Maana mlango uko wazi. Mlango wa wokovu uko wazi. Na Kristo anaita leo, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, maana sio nzito, ni nyepesi. Kristo anatoa wito wa pekee kwa kanisa. Kadri kwa inavyoendelea kuimba, Mungu anatoa wito wa kukubadilisha leo. Kwaya karibuni. Kwaya karibuni. Kwaya inapoendelea kuimba, toa maisha yako mpendwa mchana, ili Kristo abadilishe maisha yako.
Umesimama njia panda, huoni wapi pa kwenda.
Usisimame njia panda, elewa wapi pa kwenda.
Hata kwa shetani upo, amua moja ndugu, bado ungali.
Haijulikani uko wapi. Hata sherehe zetu zinamtukana Mungu waziwazi.
Mbona sikuelewi rafiki, umesimama njia panda, huoni wapi pa kwenda? Mbona sikuelewi ndugu, kwa Mungu uko pia, hata kwa shetani upo. Amua moja ndugu, bado ungali hai. Toka njia panda, njoo kwa Yesu upate pumziko kivulini mwake.
Njoo kwa Yesu upate pumziko.
Achana na ya dunia ndugu, hayana faida.
Achana na dunia. Yesu anakuita leo,
Mlango wa rehema kwa ajili yako.
amekunjua mikono, maana mlango u wazi.
Toka njia panda, njoo kwa Yesu upate pumziko
Njoo kwa Yesu mchana leo. Na umejidanganya muda mrefu kwamba umemkubali Kristo, lakini maisha yako yanamtukana waziwazi.
kivulini mwake. Achana na ya dunia ndugu, hayana
Njoo kwa Yesu.
Kwa ajili
Mlango uko wazi wa wokovu leo.
Mkabidhi Bwana njia zako, atakuwa vuguvugu.
Acha kuwa vuguvugu,
Kumbuka nuru na giza havikai pamoja kamwe.
kamwe haviwezi kukaa pamoja.
Tambua upandacho ndicho utakachovuna.
Utakula mahali ulipopeleka mboga.
Geuka ndugu leo, nafasi.
Jitoe kwa Yesu leo.
Mkabidhi Bwana njia zako, atakuwa vuguvugu. Kumbuka nuru na giza havikai pamoja kamwe.
Kabidhi Yesu maisha yako mchana wa leo, ili tu akutengeneze.
Tambua upandacho ndicho utakachovuna. Geuka ndugu leo, bado una nafasi. Toka njia panda, njoo kwa Yesu.
Toka njia panda, kwanza leta inapoendelea kuimba.
Pumziko
Ikiwa ndiyo nia yako ya moyo ya dhati, unasema Bwana, naamua mchana wa leo kutoa maisha yangu kikamilifu kwa ajili yako.
ya ndugu hayana faida.
Simama mahali uliposimama, unasema najitoa kikamilifu leo kufanya agano la dhati, kuenenda katika nuru, ikiwa ndiyo nia yako.
Rehema toka njia panda, njoo kwa Yesu upate pumziko.
Haijalishi umebatizwa ama bado, simama mchana wa leo. Simama kila mtu, ufanye agano la pekee na la dhati kwa Mungu wako leo.
Achana na hayana faida.
Tangaza, utangazie ulimwengu, nachagua njia moja tu ya pekee, njia moja tu ya Mungu, maana mlango uko wazi, toka njia panda.
Rehema toka njia panda, njoo kwa Yesu
Yesu alikufa msalabani.
upate pumziko
Mungu akubariki sana mpendwa.
mwake.
Mungu anatamani anapokuja akuchukue na wewe, maana katika kitabu cha Ufunuo sura 21, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, na anatamani hizo mbingu mpya nawe uwepo.
Ya ndugu hayana faida.
Toa maisha yako kikamilifu, achana na mila na desturi ambazo hazimtukuzi Mungu. Bwana leta, Mungu awabariki sana. Unapoendelea kusimama hapo hapo, kila mtu aweke nia ya dhati. Usisimame kwa sababu wengine wamesimama, ila simama kwa sababu umesikia sauti ya Mungu ikikuita, ufanye matengenezo ndani ya moyo wako. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu uketie mahali juu mbinguni, watoto wako tumesikia sauti yako mchana wa leo. Unatuita pamoja na kutufia, lakini unatamani tufanye matengenezo ya dhati. Hata kwa hii ilipoimba, tutoke njia panda, tuache vuguvugu. Yuko mtoto wako alisimama kwa miguu miwili. Bwana, mshike mkono mchana wa leo, mbidishe. Lakini yuko yule mtazamaji na msikilizaji kutokea mitandao ya kijamii, YouTube na zingine kadhalika. Mungu, mchana wa leo muite kwa namna ya pekee. Katika hali hiyo hiyo ya dhambi ulimpenda. Yuko mvuta bangi mchana wa leo, muite hivyo hivyo akiwa mvuta bangi. Yuko kahaba mchana wa leo, muite akiwa kwenye ukahaba wake. Yuko mzinzi, yuko mwongo, yuko mtu anayeabudu sanamu. Maana ulitupenda vile vile tulivyo. Mpende na kumwita mchana wa leo mtu fulani hivyo hivyo alivyo, na akija mtengeneze ili afanane na viwango sahihi vya mbingu. Mchana wa leo tunajiweka mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo, amen.